Mpenzi mtazamaji wa SPM Buzz, Mpasho TIV, tuko na number one artist in Africa, Khaligraph Jones, award winner, a father, a mentor to many in the industry, a godfather. Khaligraph Jones, welcome back. This is SPM Buzz and Mpasho exclusive.
Thank you very much, brother. Thank you for having me. Iko sawa, mambo vipi?
Mambo fresh, always a blessing. Let me give you a minute, you have a sip. All right, let's go.
No, endelea mambo yako. Nini? Endelea na mambo yako.
Buda, hongera, tumeona umekuwa award winner, your best collab Kwame with Harmonize imeweza kushinda tuzo pale East Africa Awards. What is the feeling?
Ana feel fiti, nafurahi. Most importantly kushukuru my fans because they made it possible for that to happen. Na unasikia poa, niko poa. Yeah.
All right, Khaligraph, let's talk about Coke Studio. It's your second time you being featured on the Coke Studio. What is the feeling now working with Nikita Kering?
It is not the second time. Very many times, bro. This is like the, I don't know, fourth. Yeah, but I mean, Nikita is a different breed. Of course, she's different with her music and everything. The vibes and ilikuwa a very dope experience working together. Na ilibamba, yani ilibamba, and I can't wait for the people to see what we made together because I'm pretty sure they're gonna be happy for that. Yeah.
Let's talk about Coke Studio experience. You as an artist, a Kenyan artist representing African artists on a Coke Studio platform. What is the feeling?
The feeling is A1, A1 since day one. I feel fiti. And I always try to the maximum of my abilities to represent Kenya on this level. And anytime I'm on this level, then rest assured, I always give it my best. And just like I told you, nimebeba Kenya kwa mgongo. So I always try my best to also ensure that I don't embarrass my people. So yeah, good feeling. Na kama kawa, we deliver 100%. Yeah.
All right, you are certified number one Kenyan artist because umesema mwenyewe awali umebeba Kenya kwa mgongo, Khaligraph. We've seen many great rappers in 254, you embracing the other artists, the legends in front of you. What is the feeling acknowledging and giving flowers to legends kama kina Nyashinski?
It is very important because they set the pace for this game to be where it is right now. Of course, and hatuwezi sema ati huwezi kuwa ignorant kusema ati hao yani hawaja play role. So it is always very essential that we give flowers where necessary because even right now pia mi naingia level ya kukua, unajua, a pioneer, and I would expect that the guys who are coming up, to give me my flowers when it's my time, and even right now, unaona. So I feel like it is well deserved kwao. They need their flowers because they made it possible for us to be where we are today. And so a big shout out to the OGs who started doing this before us. Na Mungu azidi kuwabariki.
Minimal Pressure is doing very great, Khaligraph. When you take time to produce hits, it's become an anthem. Uko na ile niche, unajua Wakenya wanataka kusikia nini, but the message through Minimal Pressure, it speaks out to see the government, youth, opportunities. Why do you always want to say it loudly?
See, because I believe msanii ndio mouthpiece ya society. So naonanga kama nini yangu, responsibility yangu ni kupitisha message ile sentiment za watu wale wako kwa ground wana feel, na because watu kwa ground saa zingine hawana platform, I take it upon myself to put myself in that position where I act as their mouthpiece. So I'm just expressing myself but on behalf of the people, because na mi believe msanii ni kioo cha jamii. Yeah.
Of course, you are ni kioo jamii. Khaligraph, with your busy schedule all the time, we always see you create time for your family. Unacheza na familia. At times tumekuona pale kwenye Omolo's Mansion. Inakuwaje una balance usanii, una balance family time, unaweka investment zako sawa?
Unaifanya tu sababu usipofanya pia hakuna mtu atakufanyia, unaona. So inabidi tu unaifanya, yani unaifanya tu venye unaweza, na hatuna blueprint ya hii kitu. Hata zingine pia sisi you guess, zingine hatuwezi sema ati sasa we know everything. I don't know everything. Zingine tunaendelea tu venye inaenda na venye inakuwa, so tunajaribu, ikiingiana sawa, isipo pia we live to try another day. Yeah.
Khaligraph, you set an example, you've invested back to your art. Uko na studio yako, uko na management inafanya kazi mzuri. We've seen you doing investment projects. Omolo Mansion going out very well. Yesterday we saw it, the other day we saw it online, you congratulating Mulamwah for the mansion anaendelea. You've always championed for artists to invest back, at least hata wanunue kiwanja, wa invest back kwa art yao.
Yeah, I feel like it's been a long time coming, na for the longest time kuna ile narrative yenye imesukumiwanga ya wasanii tu ni watu wale hawana mpango, yani ni watu wale wanapata pesa na wanaiblow yote. Na nilikaa chini nikaona, yani nikaangalia tu hii kitu nikasema, being in my position, Or in my level, ni vizuri sana mimi kuonyesha wasanii, yani kuwapatia example na kuwaambia si lazima kila saa ikuwe tunatokea na pay bill numbers. Kitu ya kwanza msanii anafaa kuangalia ni security ya familia yake na yeye mwenyewe. So that's why nilikuwa na push wasee wa invest kwa, I mean, real estate, kwa things of that sort. Na nikiona hata msee kama Mulamwah anajenga, mi naelewa hiyo journey ya kujenga, because I'll not lie to you, we spend millions on building, we don't have that money. Ukiniuliza sasa kali wana milioni ngapi uko nayo ya kujenga, tunanga hiyo do, lakini ukianza kitu Mungu hawezi kuachilia katikati. So mko na mtu kama Mulamwah, yani of all the guys, unajua, because Mulamwah is also a guy just came up the other day. Jamaa piga mansion yake polite na kama nini, hiyo ni kitu unafaa kucommend hiyo job, because hiyo jamaa ako na mindset fiti, and that's the direction we need to take as not only as artists but entertainers in general. Yeah.
All right, Khaligraph, you mentioned Mulamwah. Mulamwah came through the limelight via social media platform, TikTok, Instagram. Now, the other day we saw it on Parliament. They have a bill they're proposing to suspend, to ban TikTok in Kenya. You being an artist, most of our artists now benefit with TikTok being a platform whereby they either distribute their music to their fans or their fans get a chance to listen to the music. What do you have to say about that?
Hiyo ni ubomboclaat yani maze, lakini serikali zingine na ubomboclaat yani, with lack of a better term to use. Hiyo, how do you, the country is in a place whereby right now we have the level of unemployment iko above the roof, way over the roof, unaona? And ile kitu, ile platform watu wamepata moja ya kutengeneza kupata pesa, ndio unataka kukuja kusema ati unataka ku block from Kenya. Yani kumaanisha unataka kurender millions of Kenyans jobless. So instead of you coming and saying, and to some extent ulikuwa unaona jamaa kuna point anasema there is bad content on TikTok. Kuja useme we need to come up with strategies on how we can be able to regulate the content on TikTok so that isi affect watoto. Lakini ukisema unataka ku close TikTok, hii inamaanisha unataka kuangusha community na watu watakuchapa vibaya sana juu ya kitu kama hiyo. Hiyo ni kuleta civil war hapa, inaweza kuwa mbaya. Hiyo ni mbaya, haiwezekani yani. So I'd rather come up with ways on how we can be able to regulate the content that our kids see out there, but don't say you want to take off the whole thing. It is impossible. That can hata mimi mwenyewe siko TikTok by the way, lakini na yani naongea tu yani, yeah, exactly, yeah.
On behalf. Mbona uko TikTok?
Mimi ni gangster, bro.
All right, Khaligraph Jones, you being a father, a role model to many, raising your family in the right way. Recently, we saw President of Comedy Africa, Eric Omondi, Mungu amembariki na family. You being there before than Eric. Maybe, I don't know if you get a chance maybe to talk to Eric, a message now to advise him.
I am very happy that Eric finally found himself. Right now, Eric anapigania for the right cause. And even if Eric was to decide to vie for a parliamentary seat right now, man, I would gladly vote for the guy because unaona siku hizi points zake ziko very valid. Jamaa amesaidia watu wengi, and I think you guys, even as the media, mnafaa kushine light on vitu kama hizo, ndo asirudi tena kwa zile mambo alikuwa anafanya. Hii story anafanya, nasemanga vitu zingine, whether unafanya, whether it's for clout or whatever, as long as inasaidia community, those are the things we need to see. So Eric, big up on that, and also for the fact that you're a new father right now. Man, it is a beautiful journey, of course, challenging kivyake, but mambo itakuwa sawa, man. All the best and congratulations, you and your wife.
All right.
Yeah.
Khaligraph, mwaka inaisha, my fans were asking since the year started, Khaligraph atatuwekea OG live lini? They wanted your one-man show. I don't know if there's any plan.
One man show, buda, hizo ni vitu mimi nilishapita hiyo level. Na not to say that ones who wanna do it nini, bro, mimi nimeperform in countries that your niggas never been in. Unaona? You never been in those.
Sierra Leone umeona?
Yeah, of course, man. So I mean, kila mtu ako na journey yake na process yake venye anataka kufanya vitu. But I don't, mali nimefikia, siwezi tumia a one man show in Kenya kama metric ya kunini ya kuni gauge ati hey, Khaligraph one man. Mimi saizi vision yangu naangalia kina Wizkid na kina Burna Boy and those guys. We trying to see how we can be able to pull a crowd of thousand of 5,000 people in the O2 arena. Unaona? Sauti Sol wako hapo hivyo wanadupia stuff yao and they are headed in that direction. I'm trying to emulate that and hopefully we get to that level. But in future labda yani, lakini sahi focus yangu haiko hapo.
Because sitaki mtu hiyo kama nini ya kunimeasure na wasanii wengine, yeah.
All right. Khaligraph, you've mentioned Sauti Sol. They're having their last dance show happening next month, if I'm not wrong. Concerns were all over across the social media that Sauti Sol were charging 20,000 per ticket. You being an artist, do you think it's high time Kenyans learn to appreciate, buy tickets to support their own? Because kuna watu walikuwa wanasema hiyo ni too much. What is new from them?
Man, na walini piss off sana sana. Sauti Sol mliniangusha sana kuweka hiyo price. Yaani mnaekaje 20,000? Si mngeweka 100,000? Unajua mimi ulikuwa nafikiria ndasema ati wameweka ni mingi. No. Sauti Sol have paid their dues, man. These guys are trailblazers, trendsetters. Yani, I mean, Sauti Sol is Sauti Sol. Now, they are the biggest to ever come out of this country. Not even me, Khaligraph Jones, naweza kusoma sema ati, unajua mimi nimeshinda no, sijashinda Sauti Sol. They are above me. So kama mimi yangu nda charge nikiwaiweka ni 50,000. So Sauti Sol, they need to itabidi imekuwa hivyo.
Regular.
Wale watakuja wakuja, wale wataki wakae kwa nyumba, lakini mimi najua wale watakuja. Sauti Sol waweke 100,000 and we will come to see them. Those who want to come, I will gladly pay. And everybody, kila msanii weka show can attest to this. Anytime wanaweka show zao, siitishangi free tickets. Napiga nasema ndakuja, naingia kwa gate and I'm gonna buy my ticket and I'm gonna pull up. Kama hiyo show, I don't even want, mimi mwenyewe ndalipa hiyo 20,000 yenye show, say these guys deserve to be paid this and even more, because bro, Sauti Sol wametu represent mbaya sana and we need to respect the OGs, man. Yeah.
Khaligraph, we've seen so many projects you've done with Sauti Sol. Maybe just to summarize a one word, you work with Sauti Sol, Sauti Sol being there for you as an artist.
Sauti Sol ni watu wapoa, Bien, Savara, Chimano and Fancy Fingers, unaona. Those are watu wako na roho safi yani, na anytime you work with those kind of people or that kind of breed, of course when you get into the studio, it is simple, vibes inaingia. And Bien, I mean, hata when I was working on my album, alinifundisha vitu mingi on the direction the album should take, and I have so much respect for, I mean, the whole of Sauti Sol, but Bien yani pia yeye yani ameniput on na knowledge ingine sikuanga nao ya mziki. So those are people I will forever respect and hold them up there in high regards, because bro, hakuna kaa Sauti Sol Kenya, hakuna kaa hao East Africa, hakuna kama hao Africa, bro. Sauti Sol is the biggest group to ever come out of Africa. And you take it to the bank. I mean, fact is facts, unajua hiyo ndio hiyo.
Do you think it's high time government to appreciate one of our own, like legends kama Sauti Sol?
Weke pesa sasa, like, lakini inafaa yani manze jo, unajua sahii tu nani prezo anafaa tu akae mahali aseme sasa we've seen what you guys have done. Now there is this token of appreciation or appreciation. Kuna hii 50 million kitty. Yeah, unasema yeah, for Sauti Sol, for all that you've done, take this. Manze, kitu kama hiyo inaweza sukuma, you will be very surprised na venye unemployment rate itaenda chini, because hata wale wase wako huku nje wanataka kuwa wasanii wataona kitu kama hii venye government ime-embrace, yani inawapatia motisha to even want to do the same thing we are doing. So utaona vitu kama unemployment zinashuka, nini, creative nini na imepanda. So I feel like it is high time they do that. And today, if I woke up nisikie nani, the Honorable President William Samoei Ruto amesema kuna 50 million for Sauti Sol, bro, mimi I will not hate. Kwanza, in fact, ndafurahi kabisa, because bro, yani Buddha, you know what I'm saying, bro? Yeah, so it's high time, man.
It's high time.
Yeah.
As we wind up, Khaligraph Jones, let's talk about music business, because there were concern online that most of our own artists hawaelewi mambo ya muziki na biashara, issue kama ya split sheet. People are not aware about that. Maybe talk to upcoming artists because they don't want to distribute their music on a digital platforms. They don't want to sign split sheet with other artists or producers.
It is our huwa sitakangi kusema ati artist wetu hawaelewi mambo ya split sheet, because tunaelewa kuliko watu wengi sana. It's only that ukienda kwa country zingine, bro, leave alone Kenya, and I don't even want to mention, they don't, ukiwatajia hiyo jina ya split sheet watakwambia, "What is that?" Afadhali kwa hapa Kenya tunajua inamaanisha nini. Labda kama hatuna hiyo information kabisa vizuri, we are learning and we are already taking steps towards unajua, understanding what that thing entails. So I wouldn't want to be hard on our people and say that Kenyans, that they lack knowledge, because we do have knowledge and it is a growing industry. Tuache pia kuweka pressure kwa watu, hiyo wasanii wajui biashara.
Bro, we had to pick this industry from the ground up. Unaona, we are very young compared to the Nigerian music industry or South African or whatever. We are still very young. So tunalearn hizi vitu. So give it time. Hata wewe mwenyewe you can attest to the fact that tume grow compared to where we were 4, 5 years ago or even 10 years ago. So ni vizuri tuache kukuwa na hiyo self hate kusema bloggers wa Kenya sijui wako wanafanyanga nini, wajui ni kila mtu. We are growing and like Kido, saizi unavaa suti na kamsafi, uko na miwani zako. The first time you were doing interviews, bro, haukuwa unakaa hivi. Mimi nakukumbuka ulikuwa umeparara, lakini sasa uko msafi and you're growing even more and more as time progresses. So time inaenda, watu wakigrow, watu waache pressure mingi, tuko sawa.
Tuko sawa.
Yeah.
Now, Khaligraph, let me ask you this. Apart from music now, kando, tusonge kando kidogo. Neighbors, kumekuwa na story hapo neighbors wameingilia story ya vibes za amapiano, hata mziki yenyewe za amapiano hazichezwi South Africa. Kenyans want to now shift their attention. Our sound, our own Kenyan sound haiko pale juu.
Haiko wapi juu? Wapi? Wapi?
A few nasema sisi wa Kenya tunataka kukopi majirani because majirani wanaimba amapiano. Even we see Kenyans wanapanga concert ya amapiano, Kenyans are going there, but our own concert Kenyans don't want to support.
Si ndio hiyo ndio the culture that I think we need to discourage, yani, because first of all, we have our own sound, and this I'm telling you as a person who has traveled out there. Nini, nikienda mahali wanajua this sounds like Kenyan music. Unajua we have our own sound. It's only that sometimes labda tukiwa hapa ndani hatuwezi elewa mambo ya amapiano and whatever. Hiyo ni venye tu wa Kenya we like borrowing trends. You see a trend and you want to jump on the trend and milk it till the last drop. Unaona? So hiyo story ya, like, there are guys that I wouldn't even want to mention that walikuwa pioneers of Kenyan music when Gengetone was thriving. Lakini sahii manze John na watu wameruka kwa hizo stories za amapiano, which is basically they don't even listen to amapiano because of it is good music. It is because of hype. But we have our own sound, tuko na, and I'm still gonna insist, I don't do gengetone. Mi siimbangi gengetone, lakini gengetone ni sound noma na these guys are people are always try to kill that before it grow, yani na I'm still happy that wase kama kina pioneer wa gengetone ni tuseme ni major, yani unajua right now in the new generation, unajua genge ilianzishwa na kina Jua Cali na Nonini, lakini gengetone, yani the godfather of that is has to be Mejja, unaona? Guys like akina kwa gengetone siku hizi akina nani, yani wana nini, X-Ray wanaimba, Ssaru wako hapo hivyo, and these they are doing pretty good.
Sahi, X-ray wanaimba
If you go to they're always performing every weekend, unaona? So we have our own sound, let's embrace it. Tuache kusema ati hii yetu ni mbaya ina sound. Bro, sasa niambie, unaweza compare ngoma kama hii, which one, Sipangwingwi, na hizo wimbo watu wanapiga firimbi? You can't. It is impossible because that music, aside from the yani I know it's hyped up and hiyo ndio trend, but Sipangwingwi ni ngoma noma kuliko hiyo. It's only that because sisi ni Wakenya tuna believe ati kitu imetoka hapa kwetu si noma. Unajua hata hapa chef anaweza pika chakula usikie huko kwa nini ilipikwa na mzungu, unaona, hey, hii ni tamu ipikwa na, lakini ukiambia hapana, si mzungu, ni Mkenya, ah, kama ni Mkenya hii kitu basi tamu. Hiyo niko ndani yetu and inafaa tuiwachilie, yani manze. I think we are doing good. Gengetone ndio sound yenye ilikuwa imeshika ya Kenya, na wakiishika iperfectiwe vizuri, that shit can take over, because hata juzi uliona imewekwa kwa nini Grammy wali acknowledge gengetone or genge, unaona? It's big, so it's about tuache kujichukia na tunafanya kitu poa. Yeah, ndio hiyo.
Khaligraph, you've mentioned earlier, let me take you back. You mentioned earlier you're planning to take over the big arenas. I'm talking about O2. Now, what is the plan for us? Are you planning to work with international management? Are there plans already? International promoters, watupatie, wapewe red card saa hii.
What do you mean? Wewe kwani hujawahi kuona nikienda kuperform nje unaniuliza nani?
Bro, nishakuona mara kadhaa.
Unaniuliza international promoters? Buda, mimi niko nje already, bro. Hii nyingine nawaongelea wasanii wako hapa, bro. Hii mimi nimejiweka nje. Ni mimi najaribu I am the Martin Kimathi of this shit. You know, I'm trying to nini spearhead a movement yenye ita take Kenyan music to the next level. But because and reason why I'm saying this, I realized mimi nikiwa nafanya poa, but there my music is doing good. And even here and even outside, unaona? Not to the level of akina Wizkid, but people outside wananijua. But nilirealize nikiwa peke yangu Mtu tu anakujua na inaishia hapo, lakini mkiwa mbogi hiyo force inakuwa noma yani. So that's why nilikuwa nasema sisi wote to move as a force, unaona? That's why I'm saying, bro, Gengetone ni noma nini, they shouldn't know Khaligraph Jones as the only hip hop. Unajua wananiingiza kwa kategoria ya hip hop. Wani, na hip hop mara mingi watu waiweki at music in general, unaona? I'm saying tukimove, tuko na msee Khaligraph anafanyanga hip hop, tuko na Sauti Sol who have been doing the thing, of course, tuko na X-Ray anafanya Gengetone, Major is doing that nini. Imagine sisi wote tukiwa on that level, huko nje tunakuwa unstoppable force. Lakini pia kitu ingine, tutaijaza O2, mimi ni kama na move one man. Hiyo ni kitu pia realization ingine ni siwezi jaza stadium ya nje, nikienda nje naenda kuperform ya Wakenya wako nje, unajua. So until tukuje tu embrace sisi wote, tujue sisi wote ni force, then mambo bado imechemka, lakini tuko on the right direction yani, yeah.
All right, thank you so much, Khaligraph. To your fans that have been supporting you since day one, a message to them.
We respect the OGs bana. We mimi nishapatia na mawazo za encouragement mingi. Nini hizo vitu nishasema, unajua. Sasa hiyo watu tu respect the OG na tu embrace, tuache sikuwa na culture ya kutaka kurudisha watu nyuma. Sasa zile tunaona watu wanasonga mbele. Watu wa noma tu embrace, tuache tu self hate. Tunafanya poa. By the way tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna. Mimi nakwambia there is nothing. Sisi hapa hivi tunadupoa sana. Hata ukienda kwa event ya nini ya za uzo maplace hiyo uende, huwezi pata watu wako wapiga drip hii design. Watu wako huko wanaongea mamisemo za Kiswahili. Hey, tulienda pale nini pale nini, wewe buda hapa. Nigga, we talk like this out here, we swagging, nigga. What do you mean, bro? So respect that buda. Mambo iko sawa.
Kali. Sawa, yeah.